Naitwa Sheikh Mzee Kibwana Ali, mwanafunzi wa Madrasatu Shamsia ama Tamta, ambako ndiko alikoanza kusoma Sheikh Muhammad bin Hassan, huyo anayetuendeshea darasa yetu hii ya tafsiri ya Qur'an. Ahsantum.
Okay. Shukran sana. Shukran sana Sheikh Mzee Kibwana Ali kwa kujitambulisha, na nafikiri tutakwenda sambamba. Tupe dakika moja mbili, tuko katika kuweka mitambo yetu vizuri ili tuweze kuweza kuwa pamoja sambamba na darasa, kuanza darasa yetu moja kwa moja. Tunamgoja Sheikh Salum. Masha Allah, baraka kubwa. Sheikh Salum Lupande yupo, Ustadh Ali bin Asili yupo, mashekhe wote wapo leo, imekuwa baraka leo. Leo tumeona karama zako Sheikh Mzee Kibwana, tumeona bwana karama zako bwana. Sheikh Ali bin Asili upo
Mimi bwana nimejiunga lakini niko kidogo nani,
bwana,
lakini nipo nimeingia sasa hivi alhamdulillah.
tumepata sharafu bwana ya kuwa naye Sheikh Mzee Kibwana Ali wa Shamsia, tuko naye leo hapa,
Allahu akbar.
lakini vile vile tuko nao Sheikh Hamisi wa Leicester, tuko naye Sheikh Salim Mwinyi. Imekuwa baraka kubwa. Sheikh Salim Lupande, naona upo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Naam, naam.
Sheikh Salim Lupande, unanisikia?
Loud and clear.
Basi wewe utachaguana wewe na Sheikh Abdi Nasir, nani ataongoza, nani atafanya nini? Si tuko tayari kuanza hivi sasa na tayari tumeshaunga YouTube.
Mimi nitamleta kijana wa kusoma
Lakini si kunatakiwa muongozaji wa kipindi bwana.
Abu Nasir.
Basi ni mtamalizana, basi tunasubiri time, tayari tuko tunachelewa, tuko na dakika 14 hivi sasa.
Sisi tuko standby huko Abu Nasir akituruhusu.
Sheikh,
Bismillah. Tuanze kwa hiyo, sio?
tuanze.
Hufanyi recording kwa leo eh?
Nafanya YouTube.
Okay. Basi tunaanza. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma yasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tena leo kukutana katika kipindi chetu kizuri hichi ambacho tunazungumzia surati Maryam. Na leo tumefikia aya ambazo zinamzungumzia yeye Maryam, Bibi Maryam, wadhkur fil kitabi Maryam, zinaanzia hapo. Na aya hizi kama tulivyosoma katika sera ambayo ilisomwa jana siku ya Ijumaa, kwamba alisomewa huyu Najash na Jafar bin Abi Talib, na machozi yakamtoka, na kwa sababu hiyo akarudisha zawadi walizomletea ili kumrubuni kuwafukuza Waislamu, na akarudisha zile zawadi na akawaruhusu Waislamu wakae pale kwa amani kabisa. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani ni aya ambazo zinaathiri katika moyo utakapozisikiliza na kuzingatia maana yake. Kwa hiyo utakuta kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kutuelezea kuhusu kuzaliwa Yahya katika mazingira ambayo sio ya kawaida, yani wazee wake wamekuwa katika utu uzima ambao umepituka ile kiasi cha wao kuweza kupata mtoto, lakini Mwenyezi Mungu akawawezesha kupata mtoto. Kwa hiyo sasa hivi kama alikuwa anatuandaa kutuletea habari ya kuzaliwa kwa Nabii Isa ambaye yeye kazaliwa tu kwa mama na hakuna baba, jambo ambalo Wayahudi wao wanamtukana Bi Mariam kwamba kafanya tendo sio la kisheria kupata mtoto, wakati wa Kristo wanakwenda na wao wanakwenda extreme upande mwingine, kwa kumfanya kwamba kwa kuzaliwa vile basi ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo haya yote makundi mawili ni matatizo, na leo tutawekewa vizuri hapa ili tuwe katika mstari wa sawasawa. Kwa hiyo bila kupoteza muda, mimi nimkaribishe msomaji wetu Qur'ani ili atusomee kuanzia aya namba 16 mpaka namba 22. Sheikh Lupande, tuwekee msomaji wetu katika mic ili tuweze kumsikiliza. Tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. صدق الله العظيم.
Shukran kwa kiraa nzuri kabisa. Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri na akufanyie wepesi kuweza kuimprove zaidi na kuweza kuwafundisha na wengine. Basi bila kupoteza muda, mimi kwa sababu time yetu leo saa 3 ni swala ya magharibi inaanza, na sasa hivi karibu takriban dakika 20, hatuna muda mwingi. Mimi moja kwa moja nimkaribishe Sheikh Muhammad Hassan ili aweze kutuwasilishia yale ambayo ametutayarishia. Tafadhali Sheikh Muhammad Hassan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi, lakini pia kwa kutuweka kuweza kutukusanya pamoja leo. Na darasa yetu leo imepata baraka kubwa sana. Ina mashehe karibu watano tuko nao. Mmoja ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa, Sheikh Mzee Kibwana, yeye bilmunasaba ni mjukuu wa Sheikh Muhammad bin Ayub, lakini vile vile amepata sharaf ya kumuoa mjukuu wake Sheikh Muhammad bin Ayub ambaye yuko naye mpaka sasa na amepata naye watoto, lakini pia ni katika walimu wakubwa wa Madrasa Shamsia na yuko pale ni katika watu ambao ndio wanaliendesha lile jahazi la Shamsia hivi sasa, pamoja na mazingira magumu yaliyopo, lakini wameamua wao kutoa kila wanachokimudu, lakini kubaki kuenzi mambo ambayo wameachiwa pale. Kwa hiyo tutakuwa tunasoma na tunaye Sheikh Hamisi, tunaye Sheikh Ali bin Asli, tunaye Sheikh Salim Mwinyi, tunaye katibu. Wote hawa ni wataalamu katika fani mbalimbali. Muda wetu ni mfupi kidogo, lakini tutaingilia moja kwa moja aya ambazo ametusomea ndugu yetu. Kama kawaida yetu, kwanza tunakuwa tunaitafsiri takriban neno kwa neno, alafu baadaye ndio tunakuja kuzama kwenye tafsiri kama tutapata muda. Aya ambazo tuko nazo leo, baada ya kuona kwamba jambo hili lilianza kwa Nabii Zakaria, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Neema ambayo ilineemeshwa Nabii Zakaria wakati alipoomba dua yake, na alikuwa akielezea tokea hapo kwamba hajawahi kumwomba Mwenyezi Mungu kitu akamkatalia. Katika mtiririko wa nyudhuru ambazo alikuwa nazo na alizozitoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mtoto ambaye anaitwa Yahya.
ambaye hajawahi kupatiwa mtu yoyote mtoto wa namna hiyo, ima kwa jina au kwa mazingira yaliyopatikana. Sasa leo ikaja katika kupewa utume Nabii Yahya ambao inaelezea kwamba wa atainahu al-hukma sabiyan, ikiwa na maana ya utume. Leo anaelezea kitu kingine, anaelezea kuzaliwa kwa Nabii Isa. Ni kama amehama katika maudhui, lakini atatuonyesha katika tunapokuja katika tafsiri uhusiano uliopo kati ya aya zilizotangulia na aya za nyuma. Kwa hiyo aya zetu za leo zinaanza wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Yani udhkur fil Qur'ani khabara Maryam, ndio maana yake kwamba kumbuka au taja katika Qur'ani habari ya Maryam. Idh intabadhat hina i'tazalat, yani pale alipojitenga. Itazalat, alijitenga, alitoka akaenda makanan sharqiyya, itazalat fi makani nahwa sharq min ad-dar, kutokana na ile nyumba. Wengine wanasema min ash-sharqi min al-masjid, na wengine wanasema sharqi kutokana na ile nyumba pale alikuwa anayoishi. Kwa hiyo anatakiwa, anakumbushwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anapewa hii kama kisa na kutakuwa na mazingatio ndani yake. Kama tulivyosema, tunajaribu kuitafsiri neno kwa neno kwanza, alafu baadaye ndio tuje tuzame ndani tuone kuna nini, wakati leo jahazi imesheheni hapa na kila mmoja ataweza kutupa mawili matatu. Anasema fatakhadhat min dunihim hijaba, akajitengenezea kizuizi. Kiswahili tunasema ay arsalat sitran tastatiru bihi lilightisali min alhayd wa kanat fil ada tatahawalu min almasjid ila baiti khalatiha idha hadat. Yani anasema alikuwa alitengeneza sehemu ambayo ya kujihifadhi wakati atakapokuwa katika hali zao zile za kike, kwa sababu pale alipokuwa msikitini, tunajua kwamba Mariam alikuwa msikitini akilelewa na Zakaria. Alipokuwa pale alikuwa anakwenda katika nyumba ya ndugu zake pale, mama yake mdogo, shangazi yake, nani kwenda. Kwa hiyo hivi sasa kwa sababu ametoka pale, tazalati ametoka pale, ndio moja katika fatakhadhat min dunihim hijaban. Maana nyingine wanasema kwamba alikuwa anapenda kwamba akiabudu hapendi watu wamuone. Kwa hiyo wakanat fil ada tatahawalu ila wataudu ilayhi idha tahurati fabainama fi mughtasaliha ataha Jibril mutamathilan bisuratin shabin amrad sawi alkhalq litastanisa bikalami. Anaingilia habari nyingine, anasema fa arsalna ilaiha ruhana, Mwenyezi Mungu anasema tukampelekea ruhu wetu. Wengine wanasema ruhu ni Jibril kama tutakavyoona katika mbele wakati tutakapoizama katika tafsiri. Wengine wanasema malaika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema fatakhadhat min dunihim hijaban, akawa amejitengenezea mahali kama amejistiri, anafanya ibada zake katika mazingira hayo. Fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, tukampelekea ruhana, anasema kabisa Jibril, fatamathala laha baada lubsiha thiyabiha, baada ya kwamba yeye ameshavaa nguo zake na yuko katika nini, tukampelekea mtu akawa akajifananisha na mtu sawa sawa. Ndio maana fatamathala laha baada basharan sawiyan tamul khulq, yani mtu kabisa ambaye anaonekana ametimia maumbile yake. Kwa hiyo alipoona mazingira yale kama kawaida akashtuka, kwa sababu yeye kutokana na historia yake ambayo tunaijua kwamba ni ndefu, mazingira yaliyopatikana, kwa sababu mamake haswa kwanza aliomba apate mtoto wa kiume, lakini alipozaliwa ghafla akakuta amepatikana mtoto wa kike, akasema rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal untha wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytan. Historia yake Mariamu imetoka huko, ni historia ndefu. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajulikana kwa wara, kwa kujichunga na maadili mazuri, na hakuna kitu ambacho mwanamke unaweza ukamtia ila kama katika mambo ya jimai, mambo yanayohusiana na kwamba yeye amefanya uhuni. Ni kitu ambacho mwanamke haswa anayejiheshimu kinamtia wasiwasi sana ikitokea. Kwa hiyo akaona huyu ni mtu gani na jambo hili limekuwaje? Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, akamwambia mimi ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu kwako kama wewe ni mcha Mungu. Neno taqi limetumiwa sehemu nyingi, hata ukirudi nyuma hapa tunaambiwa kwamba Nabii Zakaria wakana taqiyan, na alikuwa ni mcha Mungu. Mcha Mungu yani kwa maneno mafupi aliitafsiri anasema hajapatapo kufanya maasi katika umri wake na wala hajafikiria wala hajakusudia. Sisi kwa udhaifu wetu tunafanya maasi. Yeye Nabii Zakaria hajawahi kufanya maasi na hajawahi kufikiria. Sisi tunafanya maasi, na wale ambao hawafanyi anaweza akawa kuna siku ametamani maasi, lakini akasema bwana, kama si kwa sababu ya dini wewe, kama si kwa sababu ya hivi. Yeye pia hatua hiyo hakufikia, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu kwamba wakana taqiyan. Hapa analirudia tena ile neno Maryam akilizungumzia, anamwambia mimi ninajilinda, kama wewe ni mcha Mungu basi mimi ninajilinda, hivyo unavyotaka kufanya sivyo. Tattaqillah wa tahtafil bilisti'adha fatantahi anni bitawidhi, asema wewe usikie ya udhu billahi, uachane uniache mimi. Wa jawabu sharti madhufu dalla alayhi ma qablahu ay fa inni a'idhatun mink au fatta'idh bitawidhi, yani mimi ninataka hifadha kwa Mwenyezi Mungu kwako. Jaribu hebu kufikiria ili jambo kwamba wewe unataka kufanya jambo baya sana. Anamwambia pale, anajaribu kuzungumza naye, qala inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi nataka hifadha kwa Mwenyezi Mungu kwako wewe kama wewe ni mcha Mungu. Taqiyan mutawarri'an fa inni a'udhu bika fa kaifa idha lam takun kadhalik. Je, jawabu lake ni dogo tu. Jawabu lake baada ya kuelezwa maneno yale akasema jawabu dogo, akasema qala innama ana rasulu rabbi, hakuna vingine. Innama wanajua mashehe wapo hapa wanatuambia ni adatu hasri, yani sina habari nyingine, mimi ni mjumbe tu. Innama, hakika si vinginevyo, ana rasulu rabbi, mimi ni mjumbe wa bwana wako, rabbiki, wa bwana wako, li ahaba laki ghulaman zakia, ili nikupe kijana. Qala ista'adtu bihi, nimemtaka hifadhi, of course yeye ndo ambaye amenituma mimi kuja kufanya jambo hili, kwa hiyo kabla ya kulifanya hili nimemtaka hifadhi kama unavyoniambia, isipokuwa mimi ni mjumbe. Liahaba laki ghulaman zakia, ay liakuna sababan fi hibatihi binafkhi fil qamisi ad-dar'i tahiran min adh-dhunub, yani zakia, liahaba laki ghulaman zakia, ili nikupe kijana ambaye atakuwa ametakata na madhambi, ndio maana ya zakia. Anashangaa, anasema qalat anna yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar walam aku baghiya. Akasema jambo hili litakuwaje? Anna yakunu li ghulam. Anatuambia wale wataalamu wa lugha kwamba anna inakuja kwa maana ya nyingi, saa nyingine inakuwa kwa maana ya kaifa, saa nyingine inakuwa kwa maana min aina anna laki hadha. Hapa anamwambia anna yakunu li ghulam, na akamwambia jambo hili litakuwaje? Walam yamsasni bashar, na mimi akiwa na kinaya kwamba sijawahi kupata jimai ya halali. Usije ukafikiria kwamba anasema kwamba hajawahi kuzini. Sijaguswa na mume kwa maana ile ya halali, sina mume ambaye labda amenioa naweza nikafanya naye, kwa sababu mazingira ya kawaida mtoto anapatikana hivyo. Sasa kama wewe unaniambia mimi nitapata mtoto na mimi sijawahi kufanya jambo hili, ni kitu kidogo kinanishtua. Bwana anajibu tena, majibu yake mafupi tu
No USB device.
Kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin, anasema hivyo ndio alivyosema bwana wako. Al-amru hakadha min khalqi ghulamin mink min ghairi abi, au kadhalika al-amru hukmu rabbika au hukmu rabbika bimaji'i al-ghulami minki wa in lam yakun laki zawj. Yani akimwambia jambo liko hivyo hivyo ndio itakavyotokea. Mwenyezi Mungu na neno hili kadhalika limetumika sehemu nyingi, kila inapokuwa. Hata Nabii Zakaria alielezwa Alishangaa akasema, anna yakunu li, mimi ni mzee na hivi na, akaambiwa hapana, kadhalika qala rabbu, hivyo ndio alivyosema bwana wako.
No USB device.
Fa innal amra ala Allahi yasirun sahal, hakika jambo hili kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi kabisa. Walinajalahu aya linnas, tuje tumjalie huyo kijana awe ni alama kwa watu. Wa rahma, na ni rahma minna, kwetu sisi, kutoka kwetu sisi. Rahma, nabii yoyote ni rahma kwa umma. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama ana rahmatun muhda, hakika si vinginevyo mimi ni rahma ambayo imetolewa hidayah, imetolewa zawadi. Kwa hiyo anasema walinajalahu ayatan linnas, na tumjalie ala qudratina, yani iwe ni alama ya kwamba sisi tuna uwezo. Wa hadha ma'tufun ala jumla huwa alayya hayyin allati hiya fi ma'na al-illa wa rahmatan minna, ay wa rahmatan lahum bibi'thatihi nabiyyan yahtaduna biirshadihi liman amana bihi, yani na awe ni rahma kwa wale ambao watamwamini, wataweza kuongoka kwa ule uongofu wake. Anazungumza haya yote akiwa anajua kinachoendelea na mtihani ambao utamkuta Bibi Maryam. Tuko katika kuzungumzia suratu Maryam. Tumeanza mbali kwa Nabii Zakaria, baadaye akapatikana Yahya, na hivi sasa tumeingia katika kisa cha Nabii Maryam. Haraka haraka kwa sababu washiriki wetu wengi na muda wetu unayoyoma huku magharibi inaingia mapema, labda tupate munasaba tu kwamba hivi aya zilivyorukaruka Zakaria, Yahya, Maryam nini? Anasema almunasaba baada an dhakara Allahu Ta'ala qissata Zakaria, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaja kisa cha Zakaria alayhi salam, wa annahu awjada minhu fi hali kibarihi wa aqmi zawjatihi waladan zakiya, kwamba alimpatia Zakaria mtoto hali ya kuwa yeye ni mtu mzima sana na mke wake ni tasa. Ardafahu bidhikri qissati Maryam fi injabi waladiha, ndio maana akawa ametaja habari ya Maryam kwa kumzaa mtoto wake Isa alayhi salam min ghairi abi. Kwa hiyo utaona kwamba kuna tadaruji. Ameanza na kesi kidogo maina, kesi ambayo kidogo ni ndogo. Kuna mtoto baba yupo na mama yupo, lakini baba ni mtu mzima sana, mama ni tasa, akapatikana mtoto. Sasa anakuja katika kesi kubwa, sasa tuna mtoto ambaye hana baba, mama yupo. Alafu kuna kesi kubwa ya Nabii Adam ambaye min ghairi abi wala yeye hakupatikana, hana baba wala mama.
Salam.
Kwa hiyo yote haya tunayaona,
Salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi?
yote haya tunayaona yakenda sambamba, lakini yakipanda kwa utaratibu ambao kidogo. Kwa hiyo anasema huu ndio munasaba uliopo. Wa baina alqissataini tanasubun wa tashabuhun wadhihun dhahir, walidha dhukira ma'an fi Ali Imran wa huna wa fil anbiya'i litaqarubihima fil ma'na liyadulla ta'ala ala qudratihi wa 'azamati sultanihi wa annahu ala ma yasha'u qadir au qadir. Wa amalan bimabda'i al-intiqal min al-bayani والتعليم من الأسهل إلى الأصعب. بدأ تعالى بقصة يحيى عليه السلام لأن خلقه من أبوين كبيرين أقرب إلى العادة والتصديق من خلق الولد بلا أب، ثم ذكر قصة عيسى لأنها أغرب من تلك. Kama tulivyoeleza kwamba alianza mwanzo kwa mtu ambaye ana baba na mama wana matatizo tu, ni wazee, baadaye kwa kisa cha mtu ambaye hana baba. Kwa haya machache nafikiri leo sitoingia katika ile deep tafsiri, tutatosheka na hii tafsiri ya juu juu, na kwa sababu ya muda. Kwa heshima ya shekhe yetu Shekhe Mzee Kibwana ambaye yupo, tutapenda naye atupatie mawili matatu katika yale ambayo tunaweza kufaidika naye, alafu tuje kwa wachangiaji wengine. Shekhe Mzee, karibu bwana.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kweli nimefarijika sana, nimestafidi sana kutoka kwa Sheikh Muhammad bin Hassan. Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Mwenyezi Mungu akufanyie sahali katika mambo yako yote, uendelee kunufaisha umma wa Kiislamu.
Amin. Amin ya Rabb, amin.
Maana kwanza tafsiri ya Qur'an Kama unavyojua Qur'ani ni ujumbe mkubwa na ndio ujumbe wa mwisho. Hata mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio khatamul anbiya'i wal mursalin.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sisi umati Muhammad kujaliwa ni katika umati Muhammad ndio umma wa mwisho. Hili ni jambo bora na jambo kubwa sana, kuna hikma kubwa kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hiyo majlisi hii ni majlisi yenye kheri kubwa kuliko majlisi zote.
Subhanahu wa ta'ala.
Mimi nasema nitajitahidi kila Jumamosi na Jumapili kujitwini na mimi mpaka niweze kuwa ni mshiriki wa darsa hii. Mimi ni mbovu wa mambo ya kheri.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa hiyo nimestafidi sana. Surat Maryam, kisa cha Bibi Maryam ni kisa ambacho tulitakiwa tuwe na itibari kubwa ummati Muhammad, kwani ushangao wake kama ulivyoeleza pale nyuma.
Allah.
Tulianza kisa cha Nabii Yahya alivyopatikana kutoka kwa mzee Zakaria na bibi yetu Tasa yule, ambao wao baba na mama walikuwepo, lakini ile ikawa ni ashali kuliko hii iliyokuja zaidi ya baba hayupo lakini mama akazaa peke yake. Alafu itakuja Nabii Adam, hicho ndio kisa cha kutisha kabisa, hakuna baba wala mama, lakini akapatikana Adam. Kwa hiyo mimi nasema ilikuwa kisa hiki au mazingatio haya ya ufanye umma wa Kiislamu au ummati Muhammad ni wenye kushajiika kupata nguvu katika Uislamu, na wale wasiokuwa Waislamu kwa bahati mbaya, Mwenyezi Mungu inshallah awaongoze kwa kusikiza kisa hiki waje kwenye Uislamu.
Naam. Naam.
Ni kitu cha kustaajabu sana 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 katika visa vinavyostaajabisha ndani ya Qur'ani, ujumbe huu wa mwisho uliokuja na mjumbe wa mwisho.
Amin. Amin.
Kwa kweli kisa cha Bi Maryam ni kisa kikubwa sana. Mimi nakipa nafasi kubwa, na kaka yangu wallahi umekieleza vizuri, nalia na muda tu haukuwa tosha, lakini inshallah mara nyingi mambo mazuri yanapatikana kidogo kidogo, sitaki akawa marefu sana yataharibu.
Alhamdulillah.
Alafu inshallah mimi pia nitabaruku hapa, panatosha kwa leo, alhamdulillah.
Shukran sana, shukran sana Sheikh Mzee Kibwana Ali, mmoja katika walimu wakubwa pale Almadrasatu Shamsia. Tumepata bahati ya kuwa naye leo hapa. Sasa nikabidhi maiki hii kwa ndugu yangu Sheikh Abdul Nasir Mazrui ili aweze kuendelea na programu yake. Karibu sana Sheikh Abdul Nasir.
Shukran Sheikh Muhammad, shukran Sheikh Kibwana kwa maelezo mazuri kabisa, na kwa vile muda si mwingi na tuko wengi hapa leo, inshallah mi moja kwa moja nitoe nafasi kwa wachangiaji. Nianze na Sheikh Salim Mwinyi. Tafadhal Sheikh Salim.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la mwanzo nitanguliza shukrani za dhati kwa Sheikh Muhammad kwa darasa ambayo ametupa, vile vile hadhirina ambao tuko nao katika darasa yetu, vile vile niwatangulizie shukrani za dhati kabisa. Na kwa hakika katika majlisi hii ya khairi yako mengi ya kuzungumza, lakini kwa bahati nzuri kwamba imezungumzwa katika mukhtasari ambao ni mzuri zaidi, na hakuna kibaya kama jambo kwa limeeleweka alafu ukalisherehesha tena. Kwa hiyo nisingependa kuzungumza mengi, lakini tu na waashiria au kueleza kwamba nipo katika darasa rasmi insha Allah, na tutaendelea kuwepo biidhnillah jalla wa ala. Barakallahu fikum.
Shukran Sheikh Mwinyi kwa mukhtasari mzuri kabisa, na moja kwa moja basi ni mpe nafasi Ustadhi Asili ili tuweze kupata mchango wake. Tafadhal Sheikh Asili. Naam, Sheikh Asili huenda yuko katika position sio nzuri kuweza kuchangia, basi moja kwa moja ni mpe Sheikh Hamis. Sheikh Hamis, tafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shukran Sheikh Abdul Nur na shukran Sheikh Muhammad Hassan. Mashallah, huu ni siri moja nafikiri watu hawajaisema hii, au kama imesemwa maanake mimi nimekuwa mtoro mtoro wa darsa, basi na mimi nairudia miongoni mwa siri za Sheikh Muhammad na Hassan ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ni kwa kila unapomsikiliza na kwa kama kile kitu hujapata kukisikia vile. Kila unaposikiliza basi unahisi kwamba mashallah mashallah mashallah, Mwenyezi Mungu akuzidishie na akufungulie milango ya ilmu zaidi na zaidi inshallah, utupe faida kama hizi.
Allah. Amin.
Unaona raha yani. Na kusema kweli lazim tutafakari, sijui lakini lazim tutafakari huu muda huu muda huu mchache sana.
Amin. Muda wiki ijayo Sheikh Hamisi, inshallah muda wiki ijayo tutaubadilisha, tutatangaza leo, kuanzia wiki ijayo itakuwa
Alhamdulillah. Basi tufanye hivyo, manake imekuwa sasa unataka mtu kula chakula kitamu lakini hujapata hata kuonja, manake leo kuonjeshwa umeonjeshwa kidogo tu, harufu tu ile na nini, basi umeambiwa haya ndio chakula, basi inakuwa nini. Basi na mimi inshallah taala nitachangia, na kimoja ambacho muhimu ninachotaka kuchangia, niliguswa sana na maneno yako, ukiachilia mbali mafuhumu ya darsa, lakini nimeguswa sana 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 na maneno ya mwanzo kabisa ulipomtambulisha shekhe wetu Shekhe Mzee Kibwana bin Ali kuhusiana na Madrasatu Shamsia. Lazima tufanye jambo jamani, au kama linafanywa jambo basi tuambizane, tutafakari namna ya kusimama tukaisimamisha kwa hadhi yake Madrasa Shamsia, kwa sababu inahitaji kusema kweli juhudi za pamoja insha Allah taala.
Naam.
Tufikirie njia maalum ya kuitizama Madrasa Shamsia iendane na hadhi yake, kwa sababu nimeumia kidogo na maneno yale kuwa hali ni ngumu.
Naam. Naam.
Nafikiri nimefahamika hapo. Basi tutashirikiana kulitizama jambo hili tunafanyaje insha Allah taala. Lakini tukirudi katika darsa, Surati Maryam ni miongoni mwa sura ambazo hasa kwa vijana ambao wengine tumewazaa katika nchi hizi za magharibi au wengine ndo wamekuwa wamekuja wadogo na wanachipukia katika nchi hizi za magharibi. Surati Maryam inabidi ifahamike kwa sababu yani ifahamike kwa watoto wetu, tuwasomeshe sana watoto wetu Surati Maryam kwa mafuhumu kama haya ambayo ustadhi mashallah umetuletea, ili watoto hawa waweze kufanya dawa kubwa. Hizi Christmas na Pasaka na nini hizi zinahitaji dawa ya nguvu sana, na kwa sababu tunao ushahidi kwa hata baadhi ya watoto wetu, kwa maalasafi watoto wetu wengine wanaangukia katika Ukristo. Lakini Surati Maryam, jana nilikuwa namsikiliza dai mmoja kutoka Marekani, alikuwa anaelezea kwa namna gani yeye ameingia katika Uislamu, akazungumza kwamba yeye alikuwa ni katika wale vijana ambao wamekulia katika makanisa kule Marekani ya Kusini, lakini si kuwa tu amekulia, lakini amekwenda katika vyuo ambavyo vinaichambua ile Bible, Anasema kuna somo moja, nimesahau jina lake lile somo, wanakusanya kama Bible 5,000 10,000 hivi za duniani sehemu mbalimbali. Kwa hivyo inatizama aya moja hizo, katika hizo 5,000 10,000 wanaitizama aya moja ya Bible katika hizo Bible zote zilizoandikwa, katika namna zote zilizoandikwa, kwa sababu kitabu chao hawa kimeandikwa kwa namna ya kwamba huyu kaandika vile, huyu kaandika vile, halafu wanajaribu kutizama asili ile aya hasa asili yake ilikuwa imeandikwa vipi, ukweli wake ulikuwa umeandikwa vipi, kitu gani kimeongezwa, kitu gani kimepunguzwa, kwa sababu wao bila shaka ni mambo yao ni mambo haya ya fabrication, wana fabricate, wanaitengeneza dini hii ifiti kwa wakati wao. Kwa hivyo na sisi turudi kutizama na sisi katika sura kama hizi, Surati Maryam, tuitizame Qur'ani kwa undani sana na tuwagaie na watoto wetu hawa, ili watakapozungumzishwa au kuzungumziwa kuhusiana na masala ya Christmas au Pasaka au Jesus, kwa sababu kuna masomo haya ya religious studies na nini, religious education, wapate sio tu kuwa wameifahamu Qur'ani na wameufahamu ule Ukristo kwa namna unavyotakiwa ufahamike, kwa sababu Isa alayhi salam ni mtume wa Allah, lakini vile vile iwe ni sababu ya wao kufanya da'wa, ku counter attack na kuwafungua watu macho kwamba la, hapa hapana hivi. Kwa mfano mmoja katika mmoja ya nini hii ya hizi tafsiri, inasemekana kwamba na ndivyo ilivyo hata ukirudi hapa kwamba Bi Maryam hakujifungua nini pale Bait Lahm. Bait Lahm alikimbilia tu, lakini hawa wanaambiwa kwamba Bait Lahm ndipo alipojifungua Isa nini Bi Maryam. Kwa hivyo kwa kifupi tu ni kwamba watoto wetu wazijue siri na waende kwa undani sana aya kama hizi ili ziwasaidie kufahamu Uislamu na kucounter attack Kristo, lakini vile vile ziwasaidie katika kufanya dawa. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Shukran Sheikh Hamisi kwa mchango mzuri wa kutanabahisha kwamba hizi ni aya muhimu kwa vijana wetu. Kwa hiyo zinaposomwa ni vizuri tuwasogeze na wao wasikilize ili kuweza kujua uhakika, kutofautisha na vile wanavyofundishwa katika sherehe za Christmas. Tukumbuke Christmas inapokaribia wanashirikishwa katika kuandaa michezo ya sherehe za Christmas ambayo yana involve na hii historia na katika hii historia wanaambiwa wazi kwamba hii ni siku amezaliwa mtoto wa Mungu kulingana na imani yao. Kwa hiyo ni kweli kwamba ni kitu muhimu sana kwa vijana wetu. Kwa hiyo tuwasogeze na wao wasikilize ili wapate kufahamu vizuri. Moja kwa moja bila kupoteza muda ni mpe nafasi Sheikh Maabad ili na yeye aweze kuchangia. Tafadhali Sheikh Maabad. Naam,
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Wallahi mimi sina cha kusema, nimefaidika sana darasa mimi na familia yangu. Shukrani kwa mashehe wote. Wanangu walikuwa wakimsikia Sheikh Mzee Kibwana bin Ali katika YouTube, tumesubscribe channel yake, tunamuona kila siku na ana darasa za kuwafundisha watoto Qur'ani. Wanangu wanasikia zile alif ba ta na mawaidha yake ya kila siku, na leo hii wamepata kusikia sauti yake live, basi imekuwa ni faraja kubwa sana kwetu. Mwenyezi Mungu awaweke maisha yetu zidi kufaidika.
Shukran Sheikh Maabadi kwa mchango mzuri. Moja kwa moja niende kwa Salum Lupande, tafadhali tupate mchango wako.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena niungane na wengine mashehe wengine waliotangulia kumshukuru sana Sheikh Muhammad Hassan kwa kutusaidia na hii tadabbur Al-Quran. Kwa kiasi kikubwa inatufungua, inatukumbusha na kutuhimiza katika matukio muhimu kabisa, na hususan kutuonyesha miujiza ya Allah katika yale aliyoyakadiria. Kama tunavyoambiwa kwamba yeye uwezo wake ni mkubwa, kwamba akitaka jambo liwe basi analiambia kuwa na linakuwa. Tusishangae mnazi kuota juu ya jiwe, kama ambavyo tumeona mtoto kuzaliwa kwa mke ambaye alikwisha kuwa ajuza kihali za kibiolojia na uzoefu wa kawaida. Kwa upande wangu kwa leo sina mchango, ila tu nakumbushia kwamba hakuna pepo ya wasikilizaji wazuri, ila pepo ipo ya watekelezaji. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni wenye kusikia maneno na kufuatanisha na utekelezaji. Assalamu alaikum wa afwa minkum.
Shukran Sheikh Lupande kwa mchango mzuri kabisa. Moja kwa moja tumkaribishe Sheikh Katibu. Katibu, tafadhali.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad nabiyil ummiyil amin. Alhamdulillah, wallahi kama Sheikh Muhammad Hassan alivyotangulia kusema, darsa yetu ya leo imenona. Mashekhe, mashallah, Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri kwa kutenga muda wenu na kutufahamisha mambo muhimu kusema la ukweli katika dini yetu, na sisi tusiwe wachoyo wa shukurani, isipokuwa tu tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah akuzidishieni ilmu, akuzidishieni subra, Mambo yenu yote ambayo mnayataka katika dunia hii yenye kheri na nyinyi fi dunia wal akhirah, Mwenyezi Mungu ajalie myapate, na mambo yenu mambo ya shari yote ambayo tutakuwa pengine binadamu tunataka lakini hana kheri na sisi, inshallah Mwenyezi Mungu atuepushe nayo inshallah.
Amin. Amin. Amin.
Kwa hiyo alhamdulillah, kusema la kweli mimi siwezi nikaongeza wala kupunguza katika mambo ambayo yametajwa kusema la ukweli na mashekhe waliotangulia, kwanza shehe wetu Muhammad Hassan, jazakumullahu alkhair. Lakini mie labda kitu cha kusema tu kidogo, na mashekhe inshallah kama nitakuwa nimekosea mtatusahihisha. Sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu, yani ummatul Muhammad, Mwenyezi Mungu kajalia si ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, tume kuja kama viumbe wengine ambao wamekuja hapa duniani, na Mwenyezi Mungu inshallah katuchagua sisi kuwa katika huu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusema la ukweli, mtoto analia kidogo, ngoja anamsikiliza. Kusema la ukweli,
Naam, Sheikh Katibu kapata udhuru kwa kwenda kumsikiliza mtoto, lakini alhamdulillah tumepata tulichopata kutoka kwake na kimesaidia. Muda unakwenda, lakini yani darsa kwa kusema kweli ilikuwa ni muhimu, inazungumzia tukio muhimu la Mama Mariam ambaye ni mama wa Nabii Isa alayhi salam, ambaye katika huu mujtama tulionao hasa huu wa huku UK ni kwamba yani tunaona makanisa ni mengi na sherehe za Krismasi zinafanyiwa matayarisho makubwa kabisa na meseji nyingi na kuja kuweza kufahamisha kinyume na Qur'an inavyotufundisha. Lakini alhamdulillah maelezo yanafahamisha vizuri na tutazidi kuendelea kupata zaidi. Kwa hiyo msikose kipindi kama hichi kwa sababu ni muhimu sana, na tukaribisha watoto wetu karibu waweze kusikiliza vile vile. Mimi kwa muda huu nirudishe maiki kwa Sheikh Muhammad Hassan ili atupe neno la mwisho kisha atufungie darsa kwa leo. Tafadhali Sheikh Muhammad.
Shukran, jazakumullahu khair. Tunawashukuru nyote kwa kuhudhuria darasa, lakini pia tutangaze rasmi na tutaandika kwenye mtandao kuanzia wiki ijayo, kutokana na swala magharibi kukusogea sana, darasa yetu itakuwa saa 1 kwa taimu za United Kingdom, ambayo ni sawa na saa 3 kwa taimu za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na nchi za jirani. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo inshallah darasa yetu itakuwa saa 1 hapa UK na itakuwa saa 3 kwa Afrika Mashariki. Tuwashukuru nyote kwa kuhudhuria na kwa taaliki ambazo tumeweza kuzipata kwa elimu nyingi ambayo mmeweza kutufidisha, na tumuombe Shekhe Mzee Kibwana atufungie tu kwa dua ili tumalize darasa yetu. Karibu Sheikh Mzee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma ya muyassir kulla asir
Amin.
Amin.
fataysirul asir alayka yasir waltuf bina
Amin.
Amin.
fima jarat bihi al makadir.
Amin.
Allahumma hajatuna ilayka shay'un kathir wa anta alimun biha wa basir.
Amin.
Yassir alayna kulla asir
Amin.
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 fataysirul asir alayka yasir ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya
Amin. Amin.
Amin.
arhamar rahimin ya arhamar rahimin farhamna warham jami'al muslimin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. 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 Amin.